Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunazungumzia kuhusu hadithi ya sita ambayo tulikuwa tumeizungumza kwenye kipindi kilichopita kuhusu namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anajibu dua, na tulizungumza maneno ambayo yanasema mimma sabaqa fallahu la yastajibu duaa illa idha tahaqqaqat fihi shurutu taliya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajibu dua ya mja ila ikipatikana ndani yake haya masharti. Kwanza tulisema yaghlibu khairahu bilmujmal sharrahu fi dunya, ile dua ambayo unaomba ni kheri yake iwe zaidi kwa kijumla kuliko shari yake. Na tulisema huenda ukamuomba Mwenyezi Mungu jambo na hilo jambo labda ndani yake kuna shari. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda mukachukia jambo na labda ndani ya hilo jambo ndo kuna kheri, na huenda ukamuomba Mwenyezi Mungu kupenda jambo na labda ndani ya hilo jambo kuna shari ndani yake. Sasa ile dua ambayo unaomba lazima ile nisba na asilimia ndani yake iwe ina kheri zaidi kuliko shari ambayo kwamba imo ndani yake. Kisha imkaniyati tahaqququl amr madiyan, we kuomba kitu ambacho kwamba kinawezekana. Kuna wengine huwa wanaomba jambo ambalo kwamba haliwezekani. Imkaniyati tahaqququl amr madiyan wa tadlil al-asbab, na kufanya zile sababu mimma yatanasabu ma'a sunanillahi almadiya, na yale ambayo kwamba inanasibiana na mienendo na namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendesha mambo kimada. Wabaida anna Allah ala kulli shay'in qadir, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kitu ni mweza, ni mweza katika kila kitu. Lakini lisunnati tadarruji wasababia, lakini katika sunna na mwenendo ya kufanya mambo hatua mpaka hatua nyingine na sababu, kad yakhfa alaika ba'dhu min imkaniyati tahaqquq al-amri bilkulliya, inaweza kufichika uwezekano wa kupatikana ile jambo kwa yote, na tusiwe tunataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ayuamilana bikun fayakun, kuwa unaomba dua sasa hivi na jambo lipatikane. Hii ni katika masharti ambayo kwamba ukiomba dua unatakana uweke katika fikra yako na katika jambo ambalo kwamba unaliomba, kuwa hauwezi omba sasa hivi upate sasa hivi, inaweza chukua muda na muda mrefu kabisa. Kisha sharti ya tatu, antuwafiqa mashi'ata Allahi wa hikmatah, ile dua ambayo unaomba iwafikiane na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake. Mwenyezi Mungu anasema wama tashauna illa an yasha Allah, na hamutataka jambo ila kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anayataka. Fayakshifu ma tad'una ilayhi inshaa, Mwenyezi Mungu huomba au Mwenyezi Mungu huondosha yale ambayo kwamba mnayaomba akiyataka. Na kwa sababu ya hayo, wa min huna istathna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu ya hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoa jambo moja. Ni jambo gani? Ayastajiba Allahu da'watan fiha ithmun, Mwenyezi Mungu kukubali dua ambayo ndani yake kuna dhambi, dua ambayo ndani yake unaomba jambo baya, kada'watin bima'siyatin au qati'ati rahimin, kama kuomba maasi au kukata ujamaa. Mwenyezi Mungu hakubali dua kama hilo. Yani wewe unaomba dua jambo lako la kimaasi ifanyikiwe, labda kuna sherehe fulani ambayo ndani yake kuna kunywa pombe, kuna mkusanyiko ambayo sheria haikubaliani nayo, wewe kisha ukaanza kuomba dua ambalo kwamba unasema insha Allah Mwenyezi Mungu namuomba anifikishe hiyo siku kwa sababu kuna sherehe fulani, kuna jambo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masharti ya dua hakubali dua kama hile. Au dua ya kukata ujamaa. Leo hii watu wanaapizana, wanaomba dua ya kukata ujamaa. Au da'wati la yumkinu tahaqququha, au dua ambayo kwamba haiwezekani kupatikana, limukhalafatiha sunan, kama mtu kusema Allahumma ja'alni nabiyan au ta'iran, Mwenyezi Mungu nifanye niwe nabii au ndege. Haya hayawezekani kupatikana, hayawezekani. Sasa usiombe dua kama hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, fahadha kullu khilafu alkhair, haya yote yanaenda kinyume na khairi alladhi yajibu tahaqququhu fi dua, na yale ambayo kwamba ni wajibu ipatikane katika dua. Wa hiya amthilatun ala mawani'i dua, hii ni mifano katika zile vizuizi ambavyo vinazuia mtu kutokubaliwa dua. Kuna vizuizi ambavyo mtu akiyafanya inasababisha mtu kukubaliwa dua. Mawani ya dua. Wa illa faqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja katika hadithi nyingine zile vizuizi vya mtu kukubaliwa dua. Ka mfano kama mat'amuhu haramun wa malbasuhu haram, mtu anaomba dua lakini chakula chake amepata kwa njia ya haramu, mavazi yake anavaa mavazi ambayo kwamba yamepatikana kwa njia ya haramu. Au lam yustajabu li ahadikum ma lam ya'jil, mmoja wenu hakubaliwi dua kama mmoja wenu anakubaliwa dua kama hajaharakisha. Ukiomba dua kwa kutaka jambo lako liwe haraka haraka, hii dua yako haitokubaliwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ndio amezungumzia haya mambo matatu ambayo tumeangalia masharti ambayo kwamba yanapatikana katika mtu kuomba dua. Sasa tunarudi katika kuzungumzia zile nguzo tatu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumzia katika hadithi ile. Anasema imma ayuajila lahu da'wata, imma Mwenyezi Mungu amfanyie haraka dua yake kukubaliwa, yani kujibiwa kwa haraka. Hadhihi sura wa hiya al-ashharu fi fahmi nnas, hii hali ndio una mashuhuri zaidi, ndio inajulikana zaidi katika watu kufahamu. Mtu akiomba dua anataka ikubaliwe pale, limaana istijabati dua, maana ya kukubaliwa dua. Fa ijabatu dua indahum, ijaba kukubaliwa dua kwa watu, hiya an yastajiba Allahu muradahum, Mwenyezi Mungu kukubali yale ambayo kwamba wanayataka, wa yuhaqiqa lahum matlubahum, na awafanyikishie yale ambayo kwamba wanahitaji, ala alwajhi alladhi talabuhu, na kwa namna ambavyo kwamba wameomba, wa fil makan, na katika sehemu, wa zaman, na zama, alladhi ikhtaruhu, zama ambayo kwamba wameomba. Mtu anaomba dua aseme hii mwezi Mwenyezi Mungu nijalie nipate jambo fulani, nipate jambo fulani, muda fulani. Wa idha ma tamma dhalika, na ikitimia hayo, fa'lam annaka qad tahaqqaqta hadhihi tahaqqaqat fihi shurutu thalatha al-a'la, na dua yako ikikubaliwa basi ujue yale masharti tatu ambayo kwamba tumeyazungumzia kwenye kipindi kilichopita, basi ujue ile masharti yametimia. Wa illam yatakhallaf minha wahid Walam yatakhallaf minha wahidun, na hakuna sharti ambayo kwamba imeenda kinyume na hayo masharti matatu. Sasa hii ndio nguzo ya kwanza ya dua. Mtu akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yake hujibiwa moja kwa moja. Warubama kana hunaka amilun tadarruj fi tahaqquqi al-asbab, na huenda kuna amil ya jambo ambalo kwamba linasababisha dua kukubaliwa kwa haraka. Fataakharat alijabatu qalilan, na labda dua ikachelewa kidogo. Lakinaka lam tayas, lakini wewe hujakata tamaa. Wasaqaita albidhra, na ukanyunyiza maji kwenye mbegu au kwenye ile mbegu ya dua yako. Alladhi ra'at zuri'at, mbegu ambayo kwamba umeipanda, fanamat, ikakuwa, wakabirat, ikawa kubwa, waraaitaha ra'ya ainin walau ba'da hin, ukaiona kwa macho hata japokuwa ilichukua muda. Wa min huna qala Allahu fi da'wati almadhlum, na kuanzia hapo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika dua ya mwenye kudhulumiwa, wale ambao kwamba dua zao zinaenda moja kwa moja. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, la ansurannaka walau ba'da hin, mimi nitakunusuru hata itakapochukua muda, lakini nitakunusuru. Li'annahu sabaqa fi ilmi Allah, kwa sababu imetangulia katika elimu ya Mwenyezi Mungu, anna hunaka asbaban wa tadbiran, kuna sababu na mambo ambayo kwamba yanaendeshwa, la budda an yakhudha majrahu, lazima iende kwa namna ambavyo kwamba ilivyopangwa, bihasabi sunani wal mashia, kwa namna ya njia na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nguzo ya kwanza ya dua. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, na imma unaweza muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu anakuwekea ile dua ni akiba katika akhira. Fi hadhihi alhala, katika hii hali, fa innahu lam yatahaqqaq wahidun au akthar min ashuruti thalathati ala, haijapatikana moja au zote katika masharti ambazo kwamba ziko tumezitaja mwanzo katika masharti ya ili dua yako ijibiwe. Alladhi kunta tad'uhu, dua ambayo kwamba ulikuwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yuqaribu. Faqad sabaqa fi ilmi Allahi, imetangulia katika elimu ya Mwenyezi Mungu, anna rubbama sayakunu fima turiduhu suu laka, huenda kile kitu ambacho kwamba unaomba ina mabaya ndani yake, au lighairika min alabriya, au inaweza dhuru asiyekuwa wewe miongoni mwa wale ambao kwamba watu ambao kwamba hawana hatia, min haythu la ta'lam. Wa rubbama ihtaja al-amru ila taghyirin kabirin fil asbab, huenda jambo ambalo kwamba umeomba inahitaji mabadiliko makubwa katika sababu au watu au mipangilio, mimma yukhillu bimasalihi ukhra ya'lamuha Allah wa yuqaddiruha, katika yale ambayo kwamba yanaweka dosari katika masale nyingine, maslahi zingine ambayo Mwenyezi Mungu anajua na amekadiria. Wa rubbama lam yuwafiq mashi'at Allah lihikmatin wa tadbirin akhar yuriduhu Allah, na huenda labda ijawafikiana na matakwa ya Mwenyezi Mungu na hikma na mipangilio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakuyataka. Basi fala tahzan, usihuzunike kama umeomba dua kisha dua ukaona dua yako haijafanyikishwa, basi ujaribu kuwa na subra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ima Mwenyezi Mungu akuwekea ni akiba kesho akhira utaipata kwa namna ambayo kwamba ni mzuri zaidi. Wallahu a'lam.